BFF. Karibu mrembo wangu. Wow. Nipe mshono kidogo, nipe round. A quick one. Your good name?
Audrey.
Audrey. So ulipata muda wa kujiuliza Audrey na
Audrey maana yake ni strong, noble, yeah. Woman ambaye yupo strong, na
Strong and noble, manake mtu fulani mwenye heshima.
Ndio.
Sawa, that's good. Na katika usiku wa Karen leo tutarajie labda wewe mwaka huu mwakani hivi mida kama hii, na sisi tutakuwa tena tunakuja hapa kukiwasha. Should we expect something like that?
Hapo kwa kweli sina uhakika, sijui.
Lakini shemeji si yupo?
Yupo.
Basi si tuseme inshallah, si tuseme inshallah. Na leo natamani kumwambia nini rafiki yako BFF wako Karen? Naona umefurahi sana, kuna muda hadi ulikuwa kama your eyes got wet at some point.
Okay. Naweza nikasema kwamba nimekuwa na Karen kwanzia yani tuko bado yani ule utoto utoto, bado watoto. Kwa sasa kuona kwamba tumekuwa wote hivi, tunavuka hizi stages, hizi milestones. Kwa hiyo inakuwa ni experience ambayo unakuwepo hapo na witness kitu kinatokea, yani ni kama ulikuwa yani
kama ndoto inakuwa reality, yani the things you used to dream and pray about now vinatokea into real life.
Ndio.
Kama nilikuwa nakuangalia kuna muda like you are about to shed tears. I was like, "Oh, BFF, don't cry."
Yeah, so inakuwa I'm very happy for her jamani, I'm very happy for her and Salva. Yeah. Kwa hiyo ninachotaka kumwambia Karen ni kwamba I wish her all the best. Aendelee kuwa na moyo mzuri, aendelee kuwa kind, wapendane na Salva. Yes.
Are we going to be there on 5th ambapo ndo itakuwa inafungwa?
Yes, Lazima tuwepo.
Ndoa? So wakibahatika kupata mtoto wa kike, kuna jina lolote ambao kama auntie ulikuwa unatamani unasema, "Ah, na wish ka auntie kangu nika bless jina fulani"?
Mimi okay, nina option ya mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume labda Elijah. Alafu mtoto wa kike Audrey kama langu.
Oe, unajipendelea auntie wewe, shangazi wewe. Eh, bwana, picha moja na BFF. Chee! Another one. Chee! Good night. Thank you so much. It was pleasure to have you here.
Thank you.
Thank you. Bye. Take care.
Bye.
Mfike salama.
Okay, thank you.